Ofene hii. Msimu wa ofene inatuokoa sana. Kudaka tu tukikula kipande kamoja.
Bado mzuri.
Mzuri sana.
Pole
Karibu karibu. Umebeba nini?
Nguo
Ha?
nguo zangu.
Nguo zako? Basi. Shida ni nini nyumbani?
Nyumbani. Nyumbani mimi nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa boma ya mtu.
Ngoja kidogo. Wewe ni mtoto wa simu?
Eh, mimi mtoto wa Simiyu.
Eh? Shida?
Sasa mimi nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa boma ya mtu huko. Na nimekaa huko miaka 6. Sasa
Oh, wewe ndio ulikuanga kale katoto kadogo hivi.
Eh, ni mimi.
Hey, umekaa nje sana bwana. Eh?
Miaka 6. Nilienda huko nikiwa na miaka 10.
Eh.
Sasa ndo nimerudi.
Ulikuwa unafanya kazi huko?
Eh, kwa boma ya mtu huko. Sasa nilitoka huko jana jioni. Nimekuja nikitembea hata uone vile niko. Sasa vile nimefika nyumbani, hata nilikuwa nimepotea. Kapata mahali ilikuwa nyumbani pale, wamepiga fence. Majirani wakaanza kuniambia baba aliuza shamba akatoka. Alafu kuna ingine ilikuwa imebaki hapo mahali nyumba ilikuanga.
Oh, yaani unasema Simi ame eh?
E, aliuza shamba alafu alichukua loan na hakulipa. Sasa watu wa loan wamekuja akapiga fence. Hiyo yenye ilikuwa boma sasa. Hata nilikuwa nimepotea nyumbani. Sasa vile niko hivi hata sijakula tangu vile nilikula huko jana jioni nikikuja huko mpaka saa hii.
Sasa utaanzia kwa hii. Anzia kwanza kwa hii. Hii ni msimu ya ofene. Hiyo inaitwa ofene.
Eh, naijua.
Hata pia huko mahali penye mlikuanga hii ilikuwa
Eh, ziko lakini watoto wa ule mama ukitoa huwezi kula.
Eh. Na sasa Simiyu siku hizi kwa pomba huwezi kumkosa. Kumbe amesha kulia hiyo shamba yake yote.
Alafu hapo ilikuwa kwa boma hapo. Watu wa loan walikuja akapiga fence.
Wakapiga fence kubwa. Wah. Hey. Na sasa na hizi nguo umekuja tu hivi venye mahali penye ulikuwa.
Sasa Nilitoka na hata zingine zimebaki huko.
Zingine zimebaki huko.
Zingine zimebaki huko.
Na nyumba zote walibomoa hapo kweli.
Nyumba tu sasa nyumba kubwa tu ndio imebakia na hiyo fence tu nimeionea kwa umbali, majirani wakanieleza hivyo. Watu wa loan ndio wamepiga fence.
Oh. Kweli mwimbaji mmoja alisema mtoto wa rafiki yako ni wako, ni ukweli.
Sasa
Sasa usiwe na wasiwasi.
mimi nilikuwa natafuta tu mahali pa kulala. Hata nione kama inaweza fika kesho niende niangalie anti yangu huko. Hata niende nikaa huko. Juu sasa tena siwezi nikatembea nikaenda huko juu huko ni mbali.
Sasa kitu yenye iko, wewe utaishi tu hapa.
Asante.
Si unajua vibarua vibarua hivi hata unaweza lima ufanye nini?
Hata huko nilifanyanga hiyo tu.
Sawa. Tunaweza ishi na wewe hapa, lakini kitu ya kwanza kwanza kidogo unavutanga bagi.
Ah, hiyo situmianga. Hata huko hivyo mimi ndio nilikuanga mkubwa wa youth kwa kanisa ya hiyo mama alikuwa anaombamo. Si bangi.
Sawa sawa. Sasa kitu yenye iko tutaishi hapa na wewe, lakini ukuwe mtoto mzuri kwangu kabisa. Umesikia?
Nimesikia.
Usije ukabeba tabia kama zile za baba yako, kukunywa pombe na kuuza mashamba ovyo ovyo.
Hapana. Mimi sitafanya hiyo.
Sawa. Ule hiyo fene uingize hizi manguo kwa nyumba, sawa?
Wacha tu niingize kwanza sasa hivi.
Kwani huyu Simiyu kwani anauza shamba na ako na watoto na asemi? Eh? Wazee wengine sijui anataka tu viboko ama kushikwa. Hmm? Hey. Alafu utoe hizo mshapa huyu mtoto. Oh. Hey.
Umeshaamuka?
Eh, nishaamuka.
Alafu uende mtoto anaona huko, anataka mtu wa mkono. Uende, si unajua kwake?
Eh, najua kwake.
Mimi natengeneza, kuna mtu ameniitia hapa, niende tengeneze ma bricks. Wacha naye macho. Fanya fanya nini, tafuta manguo za kazi uende. Sawa?
Sawa.
Hii asubuhi. Wow. Alafu umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Toka toka toka, alafu ukinini? Wacha mimi niende kazi. Alafu naenda na ufunguo. Kafuli ndio hii, sawa?
Sawa.
Wacha fanya fanya haraka uende.
Sawa.
Alafu jioni kuja hapa kwanza nikwambie kuja. Unajua watoto wa siku hizi hawasikiangi. Ukirudi jioni utakuwa umepata mshahara, mimi nimepata mshahara. Nikitafuta unga Utafute mboga, sawa?
Mimi nakuja na mboga. Sawa. Sawa.
Fanya fanya haraka, ufunguo naenda naye.
Sawa, umesema mtoto anaona.
Kwa mtoto anakuona hapo.
Sawa.
Wow. Wow.
Mimi mtu anitaki hivyo.
Wewe ndio mtoto mwenye unaishi na koti moja?
Wewe.
Na koti moja anasema ati ameokota mtoto mama.
Mwachane na mimi. Mimi mwachane na mimi. Unasikia?
Aki koti moja alipata ngozi ya kondoo. Hii ni ngozi ya kondoo.
Mimi tena siobaki mtu pesa. Na pombe na kunywanga kwa pesa na nywanga pesa yangu. Mwachane na mimi.
Wewe sio mtu. Koti moja anatuambia kwa pombe ati ampata mtoto anazoea anajua kanisa. Huyu ndio mtu mwenye unajua kanisa.
Mwachane na mimi.
Unajua kanisa.
Nanunua mkate kwa pesa yangu, kila kitu nafanyia kwa pesa yangu.
Kwa pesa yako ndio ulikuwa unarandaranda, koti moja akakuokota.
Aliniokota wapi?
Sisi alikuokota.
Wengi maneno mnasikiaga kwa watu.
Walikuokota.
Waliniokota wapi?
Wacha niende sasa niambie koti moja natoka hapa naenda nafika huko kama bado hujafika kuenda kumwambia sasa kwa boma yake.
Koti moja ndio kuniambia vitu gani?
Mani hii ni ngozi ya kondoo hii.
Koti moja kuniambia vitu gani?
Hii sio mtu, hii sio mtu, wewe ni ngozi ya kondoo.
Wewe ukitaka pombe naweza kupea chupa yote ukunywe. Chana na mimi. Ati koti moja. Yaani koti moja inasaidiana nini?
We, mzee koti moja. Ai, ai, ai. Yaani naweza kosa kupata aje sisi? Sasa ni sisi hayuka aje. Ah.
Mzuri.
Sisi
Bwana ndio tunatoka kufanya kazi bwana.
Hata kama hujamalizia kusema tunataka kufanya kazi. Yaani unasikia tu wewe unajifanya tu wewe ndio unataka kujifanya mtu mzuri na unaokota wezi.
Aje?
Unaishi na mwizi.
Unasema mtoto anani ule wa Simiyu ni mwizi?
Sasa tulia nikwambie vizuri. Nimekutana na huyu mtoto amelewa, amelewa kulewa ya ajabu. Hata hajitambui, hata hajui ni nini. Sijui unaishi na nini kwa hii boma yako. Hao watoto ndio wezi, ndio wanavuta bangi, amekuwa na kataria mkate, amekuwa anakula nyama, alikuwa amebebi, unaona hizi chupa zenye wanauza kwa ba. Hivi ba kubwa kubwa zile za ghorofa. Sasa amekuwa nayo sasa kunywa hiyo pombe.
Na venye alikuja hapa anataka usaidizi mahali pa kulala nikamsaidia.
Wewe fikiria anakula nyama. Ile zile chupa za bia kubwa kubwa. Ile kubwa ile. Mkate ile mkate kubwa anakula.
Sasa Zuka fanya hivi.
Sasa unaona?
Wacha akuja hapa leo anaenda.
Sasa useme mimi ndio nimekuambia.
Sitamwambia lakini leo anaenda.
Asilala hapa leo.
Nakuambia.
Sababu chifu ataanza kukubeba.
Huyu mtoto anataka kuniletea shida.
Huyo mtoto ni mwizi. Udani nini kwani kwa watu wa watu wako? Babake alimfukuza juu ya wizi. Alitoka kwao kama angali mtoto mdogo. Unajua hata mimi nilikuangalia kuti moja, ati umechukua mtoto, unajua mimi sikufurahi sana.
Kumbe roho mzuri hivi tena ni mbaya tu hivi.
Babake alimfukuza.
Akamwekea nguo kwa gunia, akamfukuza kwake.
Sasa wacha tufanye hivi. Wacha akuje. Anaenda.
Wewe mtu hapo kwa hii boma. Anataka kuja kutuibia ng'ombe zetu.
Anaenda kuenda.
Hey.
Kwani huyu mtoto maneno yenye nani huyu ananiambia ni ukweli? Na venye nimetoka hivi. Haki ya Mungu leo anaenda. Eh? Huyu mtoto hawezi akuja hapa ati babake amemsijia ameuza shamba yote. Anataka kudanganya mimi. Eh. Na venye nimechoka hivi anaenda leo. Eh. Tangu akuja hapa sijai kagua hizi manguo zake. Lazima nikague. Eh? Huyu mtoto eh. Na mtoto amebeba tu nguo kubwa. Na yeye ni mwili ndogo. Hizi ni nguo ya marasta hii. Eh, hii ni nguo ya marasta. Wa. Hey. Oh. Mtoto. Te. Hey! Amebeba kibiriti pia. Huyu mtoto sasa angenichomea nyumba yangu moja hii. Wow. Huyu lazima anavutanga bangi. Eh? Huyu mtoto anavutanga bangi. Eh? Eh. Hey. Sasa hii ni nguo ama ni nini? Eh. Wa. Hey. Huyu mtoto lazima leo akikuja apatane tu na zake hapa hapa kwa mlango aende. Eh? Na hii kibiriti hata anaweza kuja kunichomea kwa hii nyumba. Lazima hii nayo nijieke. Huyu mtoto kumbe ako na tabia mbaya hivi. Anakula nyama kwa koti. Sijui anafanya nini. Azipate tu hapa na aende kabisa. Huyu mtoto. Eh. Oh. Na venye nimechoka hivi, mimi nadhani nimepata msaidizi wangu anisaidie. Eh? Haki huyu mtoto. Akikuja tu aende. Eh. Mimi we Simama huko. Simama huko. Niletee ujinga ya babaka hapa. Eh? Wewe ulinidanganya aje? Nakwambia wewe ulinidanganya aje? Amuka, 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 amuka. Nakwambia amuka. Hizi nguo zako hizi amuka enda. Eh? Hapana kuja hapa kunidanganya hapa hivi. Unakunywa pombe hadi nyama unakulia kwa koti. Eh?
Mzee, hii nimepewa hii pombe.
Umepatiwa aje? Umepatiwa aje?
Ule vijana ameniambia niende nifanye naye kazi.
We ufanye naye kazi aje? We unapata pesa, mtu anakupatia pesa eh?
Ule kijana na kuona ile ndiye alikuja na hii chupa akanipea kidogo na mimi.
Ukweli wanasema pombe inaharibu wanaume na ni ukweli.
Sikujua.
Sasa mtoto mdogo huyu anakunywa pombe kunywa.
Sikujua ni pombe. Ule mtoto anakuona.
Fanya hivi. Chukua hizi mizigo zako. Chukua.